Habari za wakati huu, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Handeni Bwana Godwin Gondwe na mchambuzi yule ama taasisi na mtaalamu kutoka taasisi ya Baba ambaye anahusika kabisa na mambo ya watoto. Amefanya utafiti wake na kuonesha hali ambayo wanakutana nao watoto. Kwa hivi sasa Ramadhani Mvungi kutoka Arusha, tuko naye moja kwa moja asubuhi hii na naye ametuandalia mambo mazuri kuhusiana na siku hii ya mtoto wa Afrika. Ramadhani Mvungi, habari za asubuhi?
Aise, Jamal, habari za asubuhi ni njema kabisa.
Ndiyo.
Na hapa ni Arusha kama ulivyonitambulisha, na kushukuru sana kwa mjadala ambao umekuwa na afya asubuhi ya leo kutoka studio nambari 1 za jijini Dar es Salaam.
Ndiyo.
Ni matumaini yetu kwamba Tanzania imekucha salama, tuko tunaendelea na kuchukua tahadhari dhidi ya COVID-19, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia nchini, naona mambo yanazidi kuendelea mbele.
Ndiyo.
Kwa hiyo kweli mjadala wenu hapo tumeufuatilia kwa karibu zaidi, Jamal.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Asubuhi hii tunajua Arusha msimu wa baridi, lakini hebu tueleze hasa kwa yule mtu ambaye hajui mazingira ya Arusha, hebu tueleze asubuhi hii hali ikoje?
Jamal, ni kweli kabisa Arusha kwa kipindi hiki kama tunavyojua, baada ya kuisha kwa mvua, sasa ni msimu wa baridi, na ninavyokueleza muda huu kwa kweli huko nje hali ni ya baridi, na unaweza kuona kabisa manyunyu manyunyu ya baridi, na watu, kila mtu anapotoka nyumbani kwake kwa asubuhi ya leo anakuwa amevalia koti. Kwa hiyo hata kwa wale ambao wanapanga safari za kuja Arusha wafahamu kabisa kwamba kuna changamoto hiyo ya baridi kwa sasa. Kwa hiyo hali ya hewa ndio hivyo, lakini Arusha ni eneo pekee ambalo unaweza kuzipata hali ya hewa karibu zote za msimu. Kwa sasa unaweza kukuta baridi mchana ukakutana na jua, lakini vile vile usiku ukakutana na joto kali ama mvua mvua.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hii ndio Arusha yetu, na wewe umeshawahi kuishi Arusha, tunafahamu kabisa kwamba unaelewa mazingira tulionayo.
Bila kupoteza muda, nafikiri tujikite kwenye mada yetu ya siku ya mtoto wa Afrika. Karibu sana Ramadhani Mvungi.
Nakushukuru sana Jamal Hashim kwa mjadala wa siku ya leo. Kama tunavyokumbuka na wewe ulivyodokeza hapo kwamba Juni 16 ya kila mwaka Tanzania inashiriki pamoja na nchi zingine duniani katika kuadhimisha siku ya mtoto Afrika, na Tanzania na wenyewe pia hapa Arusha na sisi pia tunaadhimisha na kuona kwamba mtoto anakuwa na malezi basi yanayoweza kuwa na afya na kumjengea uwezo wa kuwa raia mwema hapo baadaye.
Okay. Ndio. Tuko vizuri. Bunge la 11.
Na hapa asubuhi ya leo hapa Arusha niko naye hapa Filomena Marijani kutoka shirika la kimataifa la DSW, lakini kwa hapa nchini lenye makao yake makuu katika eneo la Tengeru nje kidogo ya jiji la Arusha. Filomena, nakukaribisha sana katika wasaa Morning Trumpet. Kuna wakati tumewahi kuwa pamoja tukijadili mada zingine, lakini leo ni kuhusiana na swala la mtoto wa Afrika. Katika kipengele hiki sisi hasa tutagusia katika kipengele cha ile wanaita anti-FGM ama kile kipengele cha ukeketaji kwa watoto wa kike ambao hasa katika maeneo mengi ya ukanda huu wa kaskazini na mikoa hata ya Singida, Manyara kumekuwa na hii changamoto, na hapa Arusha. Kwa hiyo tutagusia jambo hilo. Filomena, karibu sana katika kipindi kwa mara nyingine na kukaribisha.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, na tunapozungumza swala la haki zinazomlenga mtoto, nyie kwenu DSW mnatazama vipi? Tukianza na utambulisho wa DSW ni kitu gani hasa?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. DSW Tanzania ni shirika la kimataifa na lisilo la serikali ambalo limejikita sana katika maendeleo ya vijana, hususani katika nyanja za afya, uchumi na uongozi. Na makao yetu makuu kwa hapa Tanzania tuko hapa Arusha na tuna ofisi ya uratibu Dar es Salaam. Na sisi pia tunafanya miradi mbalimbali ya vijana pamoja na watoto. Na mojawapo nijikite moja kwa moja niende kwenye siku hii ya mtoto wa Afrika na kwenye swala la kupinga unyanyasaji wa kijinsia na masuala ya ukatili. Kwanza ningependa kutambua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna miongozo mingi, kuna sera na kuna sheria mbalimbali ambazo sisi kama wadau zimekuwa zikitusaidia na tunazitumia katika Kazi zetu. Kwa mfano, katika sheria ya mtoto ya mwaka 2008 inaeleza kwamba mtoto ana haki ya kulindwa, ana haki zake za msingi ya kupewa huduma mbalimbali, ya kulindwa, kupata haki zake, kutokubaguliwa, kushiriki katika masuala mbalimbali. Lakini pia tuna mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaitwa MTAKUWA. Na kuna sera ya wanawake na jinsia. Kwa hiyo kuna sera mbalimbali ambazo kama sisi DSW Tanzania tumekuwa tukitumia katika kazi zetu kama wadau kwa kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba lile lengo la serikali linaweza kufikiwa. Kwa hiyo DSW Tanzania, kwa sababu ni taasisi ya vijana na watoto, tumewalenga pia mabinti zaidi kwamba kuweza kuwaendeleza, kujitambua, kuwaendeleza kwenye masuala ya kiuchumi ili nao waweze kufikia malengo yao. Na sisi katika program zetu, ukiacha programu hii ya kuwaendeleza vijana kiuchumi, tuna program pia ya kupinga unyanyasaji wa kijinsia ikiwamo ukeketaji. Na programu hii imejikita katika kusaidia utekelezaji wa mpango, kwa mfano MTAKUWA ambao tayari nimekutajia. Na ukiangalia MTAKUWA una maeneo makubwa 8, lakini sisi tumejikita kwenye baadhi ya maeneo kama kuimarisha uchumi wa kaya, mila na desturi, mazingira salama, na pia pamoja na kuzisaidia familia kujenga uelewa. Kwa hiyo tunaona kwamba DSW Tanzania tumekuwa tukizipigania haki za watoto pia katika kutoa elimu sahihi. Kwa kwanza tumekuwa tukifanya kazi na vyombo vya habari kuhabarisha kuhusu hizi sera na mitaala mbalimbali ya serikali, lakini pia sisi wenyewe tumekuwa tukiwajengea uwezo jamii kwa ujumla ili waweze kuelewa sera na kufanya kujua kwamba huduma zinapatikana wapi.
Zinapatikana. Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo, na tutakuja hapo baadaye kupata ufafanuzi namna ambavyo mnashirikisha makundi mbalimbali katika jamii, wataalamu, wanatasnia, kwa mfano tasnia ya habari, katika kuona ni namna gani wana nafasi yao katika kupeleka mbele ushawishi na utetezi kuhusiana na masuala yanayohusiana na haki za mtoto.
Ndio. Ndio.
Lakini tukimzungumzia leo huyu mtoto ambao ni wa umri chini ya miaka 18, kuna sheria mbalimbali na mikataba ya kimataifa ambayo pia Tanzania na yenyewe imesaini, imeridhia kuitekeleza. Kwa mfano kuna ile sheria ya mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto wa mwaka 1989 ambayo pia Tanzania pia na yenyewe imeridhia. Lakini vile vile kuna hii sheria ambayo umeigusia ya mtoto ya Tanzania ya mwaka 2009 ambayo Tanzania ilitohoa ama iliunganisha sheria zake mbalimbali na kuingiza na kuwa sheria moja, ikiwemo katika kipengele cha sheria ya ndoa, kanuni za makosa ya adhabu, yani penal code. Vipi mnadhani hii sheria ya mwaka 2009 inayolenga katika kumlinda mtoto kama DSW mnaitazama vipi namna ambavyo imejikita katika kusaidia basi kupeleka mbele zile haki za watoto, mnaitazama vipi?
Nafikiri tunaitazama kwamba ni sheria ambayo imeleta maboresho makubwa, kwani imeweza kuainisha vizuri haki za mtoto ni zipi anazotakiwa kupata, kuendeleza, kulindwa, kushirikishwa. Kwa hiyo imegusa maeneo makubwa mengi ambayo inamsaidia mtoto kupata zile haki zake za msingi. Na utaona sasa hivi pia kuna mambo mengi yameongezeka pamoja na hiyo sheria. Utaona kwamba kuna madawati ya jinsia na watoto ambayo yako polisi, utaona kuna mahabusu za watoto, kuna mahakama za watoto.
Dawati la polisi.
Kwa hiyo utaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo sheria imesaidia ambavyo sasa vinamlinda mtoto. Kwa hiyo ni sheria ambayo sisi ambao tunaitumia sana na tunaona inamsaidia sana mtoto. Yeah.
Asante sana. Katika kutazama namna ambavyo nyie mnafanya, kuna kitu kinaitwa utetezi na uragbishi, niko sahihi?
Uragbishi zaidi.
Uragbishi. Kuna kitu kinaitwa uragbishaji ama uragbishi katika masuala zima la kufanya mifumo hii ya utetezi na ushawishi.
Yeah.
Vipi mnaona uvunjwaji wa haki za watoto hasa katika kipengele hiki cha anti-FGM ambacho hata nyie nadhani mnacho, mmekuwa mkikifanyia kazi kwa muda mrefu kama DSW? Mnaona kuna haki zipi ambazo zinavunjwa katika hichi kipengele, katika hili swala?
Ya, katika hili swala, katika kipengele cha anti-female genital mutilation cha kupinga ukeketaji, tunaona kuna haki za msingi za mtoto kuwa na viungo vyake vilivyokamilika, viungo vyake vya uzazi.
Na yeye mwenyewe kufanyia maamuzi mwili wake, kwa sababu tendo lile la ukeketaji linakuwa lina madhara mengi kimwili, kiakili, kisaikolojia. Na utaona kwamba kuna wengine wanakatwa wakiwa wadogo, yale madhara wanayokuta baadaye wakiwa wakubwa. Kuna wengine wanakatwa wakiwa wakubwa, wanapata yale maumivu, wanapata shida sio kujifungua. Kwa hiyo wanashindwa kupata zile haki zao kamili za msingi ambazo zinatakiwa za kiafya, za kiakili. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tumekuwa tukilipigania sana, mtoto apate haki yake, alindwe na viungo vyake vyote jinsi alivyoumbwa navyo, asiwe na sababu ya kukatakata mwili wake, kuumizwa, ambao baadaye itamletea matatizo, mawazo, msongo wa mawazo, kwa nini nilikatwa, akipata hizo matatizo mbalimbali ya kiafya wakati wa kujifungua na matatizo mengine. Kwa hiyo ni swala ambalo linamnyima mtu haki zake za msingi hata katika masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni swala la kuliongelea, na sisi tumekuwa tukiliongelea sana. Tumefanya uragibishi tumefanya kwa kutoa elimu kwa jamii madhara ya ukeketaji. Tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali na taasisi mbalimbali pamoja na za serikali kufanya namna gani tukashirikiana zaidi katika kuongeza uelewa wa haya masuala. Tumekuwa tukifanya mafunzo kwa vijana wenyewe wa kike kwamba hata kwenye jamii zao waweze kupinga hili swala. Kwa hiyo tumefanya mafunzo ya masuala ya afya ya uzazi, ujasiriamali. Tena tukawa tumeona kwamba labda tukiwawezesha baadhi ya vijana ambao wako nje ya mfumo rasmi pia wanaweza wakajilinda zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa mafunzo kwanza kwa vijana wenyewe, tukatengeneza waelimishaji rika kwenye jamii, lakini na jamii yenyewe, lakini tuna viongozi wetu wa kimila na kijamii ambao pia tunashirikiana nao kwa karibu katika kutoa elimu.
Na miongoni mwa changamoto ambazo zinajitokeza hasa katika haya maeneo tulioko sisi ya kanda ya kaskazini, kwa mfano Arusha, ni pamoja na hiyo ukeketaji, lakini vile vile ndoa za utotoni ambazo zimekuwa zikishirikisha hata wakati mwingine viongozi wa kimila ama viongozi wa kijamii katika haya maeneo tunayozungumza. Kwa hiyo yote tunatazama katika kumlinda mtoto wa Afrika ili aweze kuwa na ustawi bora hapo baadaye. Na hata katika taarifa ya hivi karibuni ya jeshi la polisi katika juma lililopita hapa mkoani Arusha, mkuu wa jeshi la kamanda wa jeshi la polisi hapa mkoani Arusha alibainisha kuzima tukio la kuozeshwa kwa binti wa miaka 12 ambaye ilikuwa aolewe katika kipindi hiki cha likizo ama mapumziko ya wanafunzi waliokuwepo majumbani wakati wa tatizo la corona. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tatizo bado lipo kubwa sana, na kuna viongozi, na hilo limetokea katika eneo la kata ya Musa hapa wilayani ya Arumeru. Nyinyi mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba haya makundi katika jamii, kwa mfano viongozi wa mila, viongozi wa kijamii na katika ngazi za familia, mnawapa uelewa kuhakikisha kwamba wakomeshe hivi vitendo vya ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni ili kujenga ustawi ulio bora kwa watoto?
Asante ndugu mtangazaji. Nafikiri tumefanya kazi kubwa sana hata katika hiyo kata ya Musa, na sisi ni DSW Tanzania pia tunafanya kazi hapo, na viongozi tumekuwa tukiwahusisha sana, hata tukifanya mikutano na ya uratibu na viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali tumekuwa tukiwahusisha. Lakini pia tuna midahalo tunafanya katika ngazi ya kijamii. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya matamasha, tukifanya midahalo, tumetoa elimu sana kwa hao viongozi kuwaelewesha, na baadhi ya maeneo tumeona kuna mabadiliko, wameweza kuelewa na wameanza sasa hata kuelimisha jamii kwa ujumla na viongozi wengine. Na pia hao vijana ambao tumewaelimisha pia wameweza kushirikiana kwa karibu na hao viongozi wa kimila na wa kijamii. Kwa hiyo kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa kwa kupitia elimu. Kwa hiyo bado tunaona kwamba elimu inahitajika na sisi tunajitahidi kwa kiasi kikubwa na tunawashirikisha sana kwenye masuala mbalimbali.
Ni mambo gani ambayo Philomena mnakutana nayo kama watu wa mashirika mnapopeleka ujumbe kule kwa wanajamii, kwa mfano viongozi wa kimila, kwamba jamani, acheni swala la ukeketaji kwa watoto, ni kosa kisheria, lakini vile vile achaneni na masuala ya ndoa za utotoni. Ni vitu gani ambavyo nyie mnakutana navyo kule kwa wanajamii, wanawaeleza kwa nini wanafanya hivyo vitu, ama ni mambo gani mnayokumbana nayo wakati wa kufanya hii kitu mnaita nyie uragbishi?
Tunapofanya kazi masuala ya uragbishi ambayo yanahusiana kutoa elimu, kufanya midahalo, matamasha, mara nyingi inakuwa ngumu sana watu kukubaliana kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni tamaduni na mila ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu na wamekuwa wamezifanya. Kwa Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kumwambia tu mtu hichi kitu hakifai inachukua muda. Kwa hiyo tu naona kitu kikubwa ni ile kuchukua muda kwa mtu kuelewa. Lakini mara wanapoelewa wengi wao wameonyesha mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo ni kwamba tu inatakiwa muda wa kumweleza vizuri ule kiongozi na viongozi wengine na jamii kwa ujumla madhara yake ni nini na ni faida gani ataipata kwa ule mtoto kutokufanyiwa kwa mfano ukeketaji. Kwamba mtoto atakuwa na afya bora, atakuwa na maisha mazuri, atakuwa na maendeleo, ataishi kwa furaha. Kwa hiyo utamwambia hivi, unataka mtoto wako aishi kwa shida, ajifungue kwa tabu, apate msongo wa mawazo, maisha yake yaharibikiwe kwa ajili tu ya kumkeketa. Kwa hiyo utaona kwamba ukimuelezea vizuri hata kwenye masuala ya kibiolojia kwamba hili swala halina msaada wote katika kumwendeleza mtoto ambaye baadaye anakuja kuwa kijana, ambaye anakuja kuwa kiongozi wa kitaifa, ambaye anakuja kuwa mama. Utamwambia kwamba atakuja mwenyewe baadaye kugundua kwamba hili swala halina msaada wowote. Kwa hiyo inahitaji muda sana kukaa na viongozi na kuwaelewesha ili waweze kuelewa. Kwa hiyo ni ule tu ugumu mara kwanza wa kuelewa na kukubaliana kwamba hili swala lina madhara, hili swala kukubaliana kwanza hili swala ni ukatili wa kijinsia na lina madhara sana. Yeah.
Naam, ni wasaa Morning Trumpet na niko naye hapa Philomena Marijani, meneja miradi kutoka shirika la DSW kama ambavyo alikuwa amekueleza hapo awali. Tunajadili kuhusiana na swala la haki za watoto katika kipindi hiki cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, na wakati tunaelekea ukingoni wa kipindi, tunataka tufahamu sasa katika makundi haya. Kwa mfano mtu anaweza kusema kwamba ngariba ama yule mtu anayefanya vitendo vya ukeketaji akawaambia, mimi shughuli yangu ilikuwa ni hii, inanipatia kipato, sasa mnaniambia niache, nitaishi vipi? Lakini vile vile hasa katika yale makundi kwa mfano ya wanahabari na watu wa namna hiyo ambao mmekuwa mkifanya nao shughuli, ni mambo gani ambayo, uwezo gani mnawajengea kwamba waweze kufahamu kabisa kwamba wanalo jukumu kubwa la kuachana na haya matukio?
Ya, nafikiri hilo kundi pia tumekuwa tukiligusia, lakini tumekuwa tukiwatumia zaidi waelimishaji rika vijana wetu. Kwa hiyo kwa sababu pia
Kuna makundi ya waelimishaji rika huko katika maeneo ya vijijini.
kwenye kila kata kuna makundi ya waelimishaji rika ambao nao wana vikundi vyao kabisa vya vijana. Wametengeneza vikundi vyao. Kwa hiyo vijana hawa pia tumeweza kuwapatia mafunzo ya ujasiriamali. Na tumependa sana kwamba waweze kupeleka chachu hiyo ujasiriamali hata kwenye familia zao. Ndio maana nimegusia pale kwenye Mtakuwa na sisi tunafanya eneo la kwanza la uendelezaji wa kaya katika masuala ya uchumi. Kwa hiyo tunawajengea hawa vijana uwezo na kwamba na kuwawezesha kwamba waweze kufanya masuala ya ujasiriamali. Baadhi yao tumeweza kuwasaidia hata mitaji ya kuanzisha biashara zao. Tunawafundisha namna kuandika maandiko ya biashara, lakini pia tumeweza kuwafundisha namna gani ya kufanya biashara na familia zao. Kwa hiyo utakuta wengine hata sabuni unakuta anafanya biashara na mama yake akitoka kwenye kikundi, wengine wanafanya kwenye kikundi, wengine wanafanya na familia zao. Kwa hiyo utaona ile chachu tuliyojengea ujasiriamali imeingia mpaka kwenye familia. Ndio tunasema kwamba tumeweza kuimarisha uchumi wa kaya nyingi.
Na tumalizie tu kwa sekunde chache, mtakuwa namna ambavyo mmefanya katika kuhakikisha kwamba huu mpango unakuwa na tija katika taifa ambao unatekelezwa kwa sasa.
Kwa Mtakuwa kwanza tumekuwa tukishirikiana kwa karibu na serikali na mkoa wetu hapa wa Arusha ambao ndio secretariat kwa upande wa mkoa, na katika utekelezaji wake sisi kwanza tumekuwa tunatoa elimu kwa jamii na kwa waandishi wa habari kwamba hichi kitu kipo, huu Mtakuwa upo na sheria mbalimbali zipo. Kwa hiyo kwanza tumeweza kutoa elimu, lakini pia tumeweza kuyakita kwenye yale maeneo, baadhi ya maeneo kama kuimarisha uchumi wa kaya, mila na desturi, masuala ya kujenga mazingira salama, kuelimisha jamii na wazazi na familia kwa ujumla matatizo ya ukatili na madhara yake. Kwa hiyo tumeweza kufuatilia utekelezaji wake ule Mtakuwa. Na tutaendelea kujikita, mradi unaendelea, tutaendelea kujikita zaidi kwenye kuimarisha zile kamati pia za Mtakuwa. Kwa hiyo DSW Tanzania pia inalenga kuendelea kufanya kazi karibu na kamati na kujengea zile kamati za Mtakuwa ambazo zinatekeleza kazi zake.
Sawa sawa. Nakushukuru sana kwa wakati wako Philomena Marijani.
Asante sana mtangazaji, shukrani sana.
Asante sana. Naam, mimi ni Ramadhani Mvungi, nilikuwa naye hapa Wasaa Morning Trumpet, matangazo ya moja kwa moja haya kutoka jijini Arusha. Nilikuwa naye Philomena Marijani kutoka shirika la kimataifa la DSW lenye makao yake makuu hapa nchini Tanzania katika eneo la Tengeru nje kidogo ya jiji la Arusha, tukijadili kuhusiana na swala la haki za watoto, leo ikiwa ni siku ya mtoto wa Afrika.
Mvungi kutoka Arusha, hakika umekuwa saa mzuri sana kuzungumza nawe asubuhi hii na hasa katika mjadala huo.
Utetezi pamoja na kitu kinaitwa
Hivi sasa studio tunaendelea na muda mfupi baadaye itakuwa Tanzania inaandika historia mpya, na hii ni kutokana na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli hii leo basi anatarajiwa kutoa hotuba yake ya mwisho ya kuvunja bunge la 11.